Shirika la Tanafric Initiative kaunti Tana River limeendeleza harakati za kusaidia jamii za kaunti hiyo kufahamu mchakato wa kupata haki kutokana na dhuluma za kijinsia. Shirika hilo kupitia mradi wa maswala ya haki dhidi ya dhuluma za kijinsia unaofadhiliwa na shirika la UNDP limefunga safari hadi kijiji cha Gafuru, eneo bunge la Galole, ambapo wameandamana na wadau kutoka serikali ya kaunti na asasi zingine zinazohusiana na maswala ya haki. Kwa mujibu wa Sade Maro kutoka Tanafric, umaskini umechangia pakubwa kwa wanaodhulumiwa kijinsia kupata haki.
Watu wengi kutokana na ukosefu wa fedha, umaskini na hali duni ya kimaisha wanakosa haki zao. Kwa hiyo leo tumekuja hapa na lawyers na watu wa County Gender Department pamoja na watu wa Children's Department pia na madaktari ambao wanaelimisha wanajamii jinsi gani ya kupata haki zao kuanzia step 1, kama anaenda kuripoti polisi, kuna hela yoyote anayotoa ama hataki kutoa. Tunawaelimisha hayo mambo yote ili wapate kujua jinsi gani watapata haki zao za kisheria. Madhumuni na lengo letu ya kuja hapa leo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza na tunaondoa kabisa dhulma za kijinsia kama ukeketaji, na kama nilivyosema pale awali, hizo huwa zinatokea sana katika community zetu za Tana River. Kwa hiyo tumeleta hii legal aid clinic kupitia lawyer wetu ambaye ni pro bono lawyer ambaye watu wa Gafuru wanaweza wakapata haki zao bila malipo.
Miongoni mwa dhuluma ambazo zimeripotiwa eneo hilo ni pamoja na wanawake kuchapwa na waume zao.
Sana sana dhulma ambayo iko hapa kwetu ni dhulma ya kumpiga mama. Huwa wamama wanapigwa sana, lakini hatukujua na tulikuwa hatuna elimu ya kwamba tupeleke wapi malalamishi yetu ama tuende wapi. Lakini Tana Afrika ilipotutembelea tumeijua wapi ya kwenda. Tumeletewa na daktari, tumeletewa madam ambaye ni polisi, ambayo sisi kina mama tuko tayari kwenda kwa hiyo ofisi ili tuseme hiyo hali ambayo tuko nayo ya dhulma ambayo tunafanyiwa. Naomba sana Tana Afrika itembelee sana sana vijiji ya wafugaji ili kuelimisha zaidi.
Aidha, dhuluma ukeketaji imetajwa kuendelea miongoni mwa jamii, utamaduni na dini vikihusishwa. Na ili kutokomeza kabisa, wanajamii hao wanasema kuna haja ya viongozi wa kidini kutoa mwelekeo mwafaka kwa jamii.
FGM katika JVM hapo kwetu imepungua, ingawa iko lakini imepungua. Inatakikana, najua watu huwa wanafuata mambo ya dini, mila, nafikiri ile kitamaduni imewacha watu, lakini sasa hii ile kitu huwezi wacha ni dini. Sasa watu mahali ambayo wamekufisika ni upande wa dini. Kuna maustadhi wengine wanasema hii FGM ni sunna, na maustadhi wengine wanasema si sunna, hakuna. Kwa hivyo ni dhulma wanasema. Sasa hapo ile maoni yangu, hawa maustadhi wote ukutanishwe, iletwe mahali moja ili ijulikane, wananchi pia waelewe hii ni Waislamu wajue hii ni kweli ya dini na hii si kweli ya dini, ndio watu watakuja kuwacha kabisa. Lakini mpaka hiyo maustadhi kama wanagongana, kuwacha kabisa ipotee ni ngumu.
FGM hapa kwetu iko na haiko, lakini shule ikifungwa huwa wasichana wanasafirishwa kupelekwa mahali ingine kama Garseni, Bura, lakini hapa kwetu hakuna ukeketaji inafanyika, lakini ukeketaji iko inafanyika, lakini haifanyiki hapa Gafuru. Inafanyika, wanasafirisha wasichana, wanaiba wasichana, wanasafirisha. Utamaduni ndio inasumbua, kwa sababu wanasema kwamba kama msichana hajakeketwa hataolewa. Sasa wengi bado wako hiyo kwa akili yao.
Wazee wa jamii kwa upande wao wamejitokeza kimasomaso kuhakikisha haki za dhuluma za kijinsia zinapatikana kwa kuondoa maslahi kwa baadhi ya dhuluma zinazotokea katika jamii kama vile ubakaji na unajisi. Aidha, wanasema kwa sasa wanawake wanapata uhuru wa kumiliki mali na hata wasichana kuolewa kwa umri unaofaa na kwa hiari yao wenyewe.
Zamani alikuwa wanawake ndio wanajenga, wanaenda kutafuta nyasi, wanajenga nyumba, wanakata miti. Hiyo siku hizi ameisha. Bwana anatoa pesa, anaangalia mtu ya kibarua, wanakata miti, wanaleta nyumba, anajenga yeye, anatoa pesa, anatoa pesa. Hata jiko ya kupigia mama, bana ndio anajenga siku hizi, bana anajenga siku hizi. Hiyo amepungua, hiyo amepungua. Kuna haki ingine mama zamani hakuna mali ambaye yeye anatawali, lakini siku hizi, zamani ukikamua ng'ombe ukipata maziwa wanaenda kuuzwa, ukiuzwa ukileta, lete pesa ya maziwa, ng'ombe ni yangu lete. Lakini siku hizi hakuna.
Mama ako na uhuru, anaenda kuuza mzigo yake, anaenda kuuza samle yake, na baba bana haulizwi. Mzee ambaye anachukua msichana ya Mkanani, mzee ambaye amechukua mtoto ya Mkanani, hakuna mzee ambaye saa hizi anachukua mtoto msichana anaozwa. Naona msichana anaenda kuchagua hirika yake, anaoa na hirika yake.
Maslahi ni tofauti, iko ingine mambo ya raping case kwanza kumaliza kwa maslahi ni kinyume, mambo ya raping case ambaye ni dhulma. Raping case saa yote sisi tunafuata mbele, lakini sasa kuna raping case ingine, najua huwezi jua ile mambo ambayo iko sehemu zote ambayo iko, lakini hapo Gafuru vile mimi naijua raping case ikipatikana ni kupeleka mbele, kwa sababu kwa avoid mambo mingi sana, ugonjwa mpaka huyu mtu ipimwe, kwa sababu hata ukisema nitamaliza kinyeji kwa kijiji, hujui msichana ama huyu kijana kama imeafektiwa na mambo zingine ya ugonjwa. Kwa hivyo lazima iende hospitali itibiwe, iangaliwe kama huyu mtu ilikuwa mgonjwa.
Juhudi hizo za wazee zimewapa nguvu wasichana eneo hilo ambao wamepata uhuru wa kujiunga kwa makundi ya kujiendeleza kimasomo na kimaisha. Halima Isaac ni miongoni mwa wasichana 22 kutoka eneo la Gafuru ambao wamejiunga na kikundi kwa minajili ya kuchanga pesa wenyewe kwa wenyewe kufadhili elimu ya mtoto wa kike eneo hilo na hata kumuinua kiuchumi.
Sisi ni wasichana tulimaliza form 4 na wazazi wetu hawakuwa na uwezo wa kutupeleka shule. So tukaona kuliko tukae nyumbani for no reason. Na sisi ni wasichana wenye wako na evidence, yani tumesoma. Tukaona at least tuunge hiyo kikundi ambao we are 22. Tukae kama kikundi and tumefungua accounts, we are making payments ya 100 per month. Yani tunataka hiyo pesa ikikuwa nyingi, at least tupeleke one girl for college na tufungue kama it is a business, tujiendeleze. We are against FGM, early marriages, forced marriages and GBV. Even yani tukipata more education, tunataka kuwa educate community to stop those GBV violence.
Katika harakati zozote za kukomboa wadhulumiwa wa kijinsia, Tanafric Initiative inapania kubuniwa kwa sera ya kijinsia kaunti ya Tana River itakayowalinda na kuwasaidia wanaodhulumiwa kijinsia kupata haki.
Generally tuna hope kuwa tuta create a safe community and a safe environment kwa kila mtu. Watoto wote waishi mahali ambapo ni safe kwao, wasidhulumiwe. Tupunguze cases za dhulma, ukeketaji, ubakaji, ndoa za mapema, hizo zote tunatarajia kwamba tutaziondoa kabisa. Pia tunatarajia sheria itafuatwa na kila mtu ambaye amedhulumika katika njia moja au nyingine atapata haki yake anayostahili. Na pia tatu, kuna policy, legal aid policy ambayo tuna intend kuiweka ipitishwe katika bunge la Tana River County Government kupitia na tukishirikiana na County Gender Department. Tunatarajia kwamba sheria hiyo itakuwa enforced, ambapo ita protect watu wasidhulumiwe kijinsia kwa namna yoyote.
Dennis Maithia, KYTV, kutoka eneo la Gafuru, kaunti ya Tana River.